Na sita kabla ya kombe la dunia kuanza. Kumbuka KBC ni moja kati ya wale waliopo ulimwenguni watakaokuwa na haki ya kupeperusha moja kwa moja mechi za kombe la dunia mwaka 2022. Kumbuka KBC ndio itakuwa na mechi ambazo wewe utahitajia kuzitizama, na vile vile katika vituo vya redio vyote vitakuwa vinapeperusha mechi zote tangu mwanzo hadi mwisho kujua nani ataibuka mshindi katika kombe la dunia la soka katika mwaka huu, mwaka 2022. Nancy.
Na bila shaka mtazamaji, na moja kwa moja tukielekea kwenye taarifa zetu ni kuwa Rais William Ruto amekariri kujitolea kwake kuimarisha ufadhili wa idara ya mahakama kwa shilingi bilioni 3 kila mwaka ili kufanikisha kupatikana kwa haki.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti kuhusu utendakazi wa idara ya mahakama na utekelezaji wa haki, kiongozi wa taifa alisisitiza kuwa ufadhili zaidi utafanikisha kuajiriwa kwa majaji zaidi na wafanyikazi wengine muhimu katika idara hiyo ya mahakama na pia kuimarisha miundombinu iliyoko katika mahakama.
Karibu sana.
Huku akipongeza kazi inayotekelezwa na idara ya mahakama licha ya changamoto kadhaa zilizoko, Rais William Ruto alisisitiza haja ya idara hiyo kufadhiliwa ipasavyo na kuwa huru katika utekelezaji wa majukumu yake.
Congratulate the Chief Justice and the entire Judicial Service for doing a good job against serious constraints. We do not take for granted your admirable effort to raise the standard of output amid such tremendous challenges. I believe that I have demonstrated sufficient commitment to provide confidence that we in the executive shall do our part to support the judiciary in delivery of its mandate.
Alisema kuwa sera zote za serikali yake zitazingatia sheria ili kuhakikisha kuwa haki inazingatiwa kila wakati. Naibu Rais Rigathi Gachagua, mwanasheria mkuu Justin Muturi na viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo walitoa wito wa kufanywa kwa juhudi zaidi ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata haki.
Because the president wants the independent institutions to be facilitated and supported. And once we do that, I think we'll be able to have a good country that is managed by respect for the rule of law.
Jaji Mkuu Martha Koome alisema kuwa idara ya mahakama itaongeza muda wa kufanya kazi ili kushughulikia kesi zaidi na kupunguza msongamano ulioko. Alipongeza kuanzishwa kwa mahakama 11 ndogo ambazo alisema kuwa zimesaidia kushughulikiwa kwa haraka kesi kadha na kusaidia kupatikana kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.4 za kuimarisha uchumi wa taifa hili.
The Judiciary Fund account and its operational accounts were opened and activated on July 1, 2022. The Judiciary Fund Committee has been established to oversee budget implementation and to regularly advise the Chief Registrar of the Judiciary on the performance of the fund.
Ripoti hiyo ya kila mwaka ni stakabadhi muhimu kwa idara hiyo ya mahakama kwa vile inagusia masuala ya uwazi, kuimarishwa kwa mifumo ya kuhakikisha kuwa haki inatekelezwa nchini na pia inatoa nafasi kwa idara ya mahakama kuonyesha namna ambavyo imetekeleza majukumu yake kuambatana na katiba. Bentroy Njue, Darubini.